Habari za asubuhi madevu ya Yanga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha. Tupo kwenye kijiwe chetu cha Mwembe Yanga kwa Bwana Tolu hapa na Msafiri, tunapata kahawa ndugu yangu.
Jumatatu nyingine tena ambayo hapo jana tulishuhudia Yanga wakizindua uzi wao wa msimu 2025-26. Home kit, away kit and third kit. Umezionaje?
Eh bwana, kwanza jezi ni kali. Mimi bwana, kama mwana Yanga, shabiki wa mpira, shabiki wa Young Africans, jezi ni kali ndugu yangu. Kwa sababu nasema jezi ni kali, kuna vitu viwili mpaka vitatu.
Ndio.
Kitu cha kwanza, tumerudi kwenye uhalisia wa rangi za timu yetu.
Ndio.
Unajua Young Africans asili yake ni kijani na njano. Na hii nyeusi kidogo inaingia ingia hapo. Lakini tumerudi kwenye rangi zetu za asili yetu tunazozijua, ambazo tulikuwa kidogo misimu hii miwili mitatu, hata watani wenzetu walikuwa wanatuambia kweli mnatoa jezi kali, lakini mnatoka kwenye uhalisia wenu.
Ambazo mlikuwa mmekimbia.
Lakini viongozi wetu wamelisikiliza lile, na baadhi ya mashabiki tulikuwa tunaliongelea. Msimu huu wamerudi kwenye uhalisia wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana wana Yanga kutolewa jezi ambazo zinaendana na rangi ya timu yetu ambayo ndio nembo ya timu yetu. Tunashukuru
Watani wa jadi wamezisimanga sana wakasema msimu huu kwamba mmeteleza msimu huu.
sana. Siku zote watani wa jadi ndivyo walivyo. Hakuna mtani wa jadi yoyote atakayesema mwenzangu hiki kitu kapatia. Japokuwa kuna wengine watu ambao wanajua kitu. Washaongea hata jana, mashabiki wa Simba nilikuwa nawasikia wengi wanasema jezi ni nzuri, jezi ni kali. Umenipata? Na kwenye kipengele cha jezi nchi hii Yanga hajawahi kufeli.
Yanga
Hajawahi kufeli. Mimi niambie msimu gani Yanga katoa jezi akazidiwa na hizi timu za Tanzania, ni msimu gani? Huwezi ukapata. Yanga toka zamani natoa jezi kali kali, inajulikana hivyo. Kwa hiyo jezi kali, twende wana Yanga tukachukue jezi tusupport klabu yetu. Haya ndio miongoni mwa vitu vya kusupport klabu, kwenda kuchukua jezi, vifaa vya timu kama hivyo, watu watatoa vitu mbalimbali, tukaenda tukavichukue ili tusupport timu yetu.
ungepewa nafasi ya kuchagua uzi gani ambao umeupenda zaidi?
Eh bwana, wa kijani ni rangi moja kali sana, ile jezi ni kali ndugu yangu.
Kwa nini?
Nimeiona kwa jamaa jana, nimekutana naye,
Hujapata bado?
ndio nataka nikachukue, kama sio leo jioni, kwa sababu kuna kikazi kile naenda kamalizie sehemu. Kama sio leo jioni, basi inshallah Mungu akijalia kesho asubuhi nitakuwa mitaa ya kule kwenda kuchukua na miuzi wangu.
Ndio. Kwa nini umeupenda huo kijana?
Kwanza ni umetulia, afu hauna mbwembwe nyingi. Unajua kuna utofauti wa jezi na bango. Wenzetu upande wa pili na mabango. Mimi nakwambia jezi haiwezekani na jaa makorokoro kibao. Jezi atakiwa bana, hapa mdhamini, hapa mfadhili, hapa umemaliza. Huku inakuwa pleni. Yaani ukigeuka mpaka mtu akuone mbele unasema kumbe hii jezi ya timu fulani. Lakini ukimgeuka mtu hivi ukiondoka ajua jamaa katinga mtoko. Ndio maana sisi tunaita ule ni mtoko.
Sio jezi.
Brother, sisi hatuchukui mabango. Kuna jezi afu kuna mabango. Nchi kuna watu wanavaa mabango sio jezi. Nao wanajulikana.
Nani?
Sasa wewe unauliza.
Mabango ya nini?
Wewe jezi kila sehemu imeandikwa, kila sehemu.
Kwani ya kwenu haina?
Brother, weka sponsor zako sehemu fulani, we kaa hapa, we kaa hapa, we kaa hapa, shughuli imekwisha. Huko acha pleni ili mtu akigeuka hivi hajulikani yule kavaa jezi au kavaa nini. Wewe unavaa kitu rafiki yangu, hata ukiwa Sudani mtu anakujua yule kavaa jezi ya timu fulani, mambo gani hayo? Kwa hiyo mimi naona kwamba jezi ni kali vibaya mno. Ile ya Yanga iliyotoka jana iliyozinduliwa ni kali vibaya mno.
Kwa msimu huu wamewakosa kwenye jezi.
Sisi nakwambiaje, kwenye swala la jezi nchi hii sisi hakuna netuweza.
Mmeshindikana nyinyi. Mmeshindikana.
Mimi sinakwambia ndugu yangu, wao ndio wanapigwaga jezi zao kila msimu, wanaonyeshwa kwenye picha kali, ukija uhalisia hamna kitu.
Madevu, msimu huu umeisha, ulioisha huu.
Ndio.
Simba mara baada ya kuanzisha huu msimu huu ambao tunaelekea, wametoa uzi wao wa pre-season. Watu wakausifia sana mzuri. Watu wakadai kwamba Diadora na kama ametoa hii pre-season hii ametoa uzi wa namna hii, je, wa msimu wenyewe utakuwaje? Hamtishiki kwa hilo?
Si nilikwambia hapa? Yaani kwa sababu mimi nimetembea nimeona vitu vingi. Muuza dawa akija hapa akisema jamani nauza dawa, labda dawa ya kunguni, dawa ya mende, atachukua mende atampa ile dawa, mende atakufa kweli hapa. Umenipata? Lakini mwisho wa siku ukitoa hela yako akupe dawa, sasa yenyewe anakupa kitu ambacho sio. Na ndio maana washaanza kulalamika kama ile jezi iliyotoka jana ndio ile, hatununui.
Nimekusikia muda fulani ukisema kwamba anayeuza dawa akikupa ile ya kuonja ile ndio dawa.
Na ndio maana ukimwambia niuzie hiyo hauzi.
Kwa nini?
Ile ni dawa.
Na kuonja?
Ile anaonjesha ile.
Bana, onja kidogo, kama tumbo limekubana linakuachia, ile ndio dawa yenyewe. Zile alizojaza kwenye vichupa zile nyingi zinakuwa magumashi.
Sio dawa.
Mimi nakwambia ndio maana washaanza kulalamika baada ya kuona ile taarifa jana usiku. Sisi tunawajua hawa mwisho wao. Utaona hiyo kesho kutwa, kwani siku yenyewe zimebaki moja ya kesho tu. Tutaangalia hiyo kesho kutwa jezi zao. Lakini mimi nawaambia kwamba wasiwe na pressure. Unajua kuna kitu kimoja. Sisi kwanza wana Yanga hatunaga makuu kwenye viongozi wetu. Tunajua wenzetu wanatengeneza kitu kimoja, sisi tuwaone viongozi wetu wanatukosea, wanafanya ubaya, lakini sisi tushawasukia. Huo moto wanataka kuuwasha kwetu sisi upande wa pili hatuwezi kuwakubalia kwa sababu sisi tumejipata. Ndio kama niliyokuambia hapa, sisi hatujengi timu, sisi tumeboresha timu.
Hamjengi timu,
Sisi tumeboresha. Sasa wao wanaojenga timu, na ndio maana hata msemaji wetu aliwaambia waulizwe wao, wapewe muda au tukakidimue tarehe 16. Wanasema wako tayari. Mimi na imani tusihangaike sasa hivi kuhusu swala la jezi, sio swala nini. Tarehe 16 iko karibu, tutaangalia aliyovaa jezi kali, tutaangalia ubora uwanjani, aliyosajiliwa wachezaji wazuri atapata matokeo. Lakini mimi nakwambia naenda kumpiga mara ya sita hii.
unaenda kumpiga tena jinasibu msimu huu toboi.
Mara ya sita. Hata kwa timu gani aliyokuwa nayo?
Akina Maema, Ahoua, Mpanzu
Si ndio wamekufa mara tano hao? Au sio wao wanaotaja?
naye kaboresha.
Amboreshe nani?
Mpanzu ameboresha,
Mpanzu alikuwepo, wamekufa mara mbili.
amempata mwingine namba 10 nyingine Maema.
Maema. Sasa Maema sisi tuna Pacome, utatuambia nini? Brother, sisi tuna MVP.
Anasema imetosha, mmewafunga mara 5 imetosha sasa.
Unatuambia hii mara ya sita. Hii wanaoenda kufa ni mara ya sita. Na msimu huu mimi ninachoshukuru Mungu, mzee wetu amempumzisha mwenyekiti. Kwa sababu amesema lungu la usajili lina tajiri na kocha. Kwa hiyo kikidimuka akitifuliwa, najua tena mawe hayatopigwa kwa mwenyekiti, yatapigwa moja kwa moja Ikulu sasa.
Wapi?
Kwa rais wa heshima, kwa mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti mara achie ngazi, mara arudi. Ni mambo gani hayo? Tukutane tarehe 16 kwa Mkapa.
Mara 6 natoboka.
Sio Simba msimu utakutana naye mara tatu. Ajue hizo zote anakufa. Hana timu ya kumfunga Yanga. Simba timu ya kumfunga Yanga hana. Mimi nakwambia kweli mwandishi wa habari. Tukutane pale kwa Mkapa, utakuja kuniambia. Pale kuna mmoja nitakuzuia sipigwe, kuna mmoja anakuja tu. Mimi sinakwambia. Wachezaji ndio wao washarudi hao. Timu yetu ya taifa imeishia pale robo finali. Upande wangu mimi nimepongeza, tumepiga hatua. Tumesharudi, wachezaji wamesharudi kambini, wanajiunga na wenzao. Kwa hiyo tusubirie sherehe tarehe 16. Mimi nawaambia kikweli kabisa, wasipokuwa makini msimu huu, kocha wao Pasaka anaenda kulia kwao.
Madevu ya Yanga kwa kumalizia, msimu ujao unauonaje? Azam anajitengeneza, Singida anajitengeneza, Coast, Mashujaa, Dodoma, Yanga na Simba anajitengeneza, wanajiimarisha zaidi. Msimu ujao unaonaje?
Kwanza sisi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, Premier League, hatujawahi kudharau timu yoyote. Na ndio maana umeona sisi tumefungwa msimu ulioisha, tumefungwa na Tabora, tumefungwa na Azam. Kwa hiyo sisi kila timu tunaocheza nayo tunawaambia kabisa kwamba waje wajipange, lakini wajue kabisa wanakutana na timu ambayo wewe sasa hivi nataka nikupe siri moja. Ukitaka kujua timu yako imefikia wapi kwenye ujenzi au kwenye maboresho, kutana na Yanga.
Ndio kipimo.
Ndio kipimo. Yaani usijifiche.
Na nyinyi mnajipimia wapi sasa?
Sisi kwa hapa hatuna kipimo.
Mnajipimia wapi?
Ndio maana kwambia sisi msimu huu tumesajili tukafanya vizuri nje. Lakini hapa ndani wao watapigwa hivyo hivyo tu. Watu wamelia na waamuzi hapa, waamuzi wa ndani wanatuua, wakina Kayoko, wakina Aragija, wakina Risasi. Watu wakajitolea, wakaenda wakachukua kwa Farao kule waamuzi bora kabisa. Wakaja hapa tena wakachukua chuma mbili. Oh, mwenyekiti wetu hafai, sijui usajili mbovu. Lungu kalishika tajiri, kalishika Fadlu. Tukutane pale tarehe 16 mwezi wa 9. Nawaambia kabisa itakuwa sherehe kwa wananchi. Twende tukajaze uwanja, sisi ndio wenyeji, twenda kumkaanga tena mtani kwa mara ya 6 mfululizo. Tunataka tumpige mara 10 mfululizo mtani. Alafu tumwambie lipa rekodi hii. Hiyo ni rekodi brother. Sisi tulikuwa na kina Juma Balinya, wakina Kindoki walishindwa kutufunga. Brother, kuifunga Yanga ni jambo zito. Simba ingekuwa kuifunga Yanga ingeifunga ile misimu minne anatawala ligi hapa, lakini kamshindwa. Katufunga Meddie Kagere goli 1-0, katufunga Nyoni 1-0, wamekuja kufungwa na Mauya, wamefungwa na Morrison. Zilizobaki tumemwaga sare. Angalia huu msimu mimi nachukua mara 4, nimembwaga mara ngapi huyo mtani? Ndio ujue sasa kwamba huyu mimi mkubwa kwake yeye. Na ndio maana akienda huko nje akisema oh sijui na nini, Na msemaji wao kakili, bahati nzuri Ahmed Ally sio mnafiki. Yaani kiukweli kabisa kasema kati ya timu ambayo ikipangwa na Simba haina pressure ni Young Africans. Na huo ni ukweli kabisa. Ahmed Ally umeongea kweli. Sisi hatuogopi Simba. Yaani sisi Simba ni watu ambao tuna mechi na Azam. Mashabiki wote, huyu Azam huyu ana tabia kukamia mara kaumiza. Lakini Simba brother, tarehe 16 kwanza nawashukuru sana TFF na bodi ya ligi kuwapangua Singida na Azam wakubwa tukamalizane. Mimi naona hicho ndio kitakuwa kipimo sahihi. Yeye namuona mwenzangu yuko Cairo anaogelea. Angalia tizi inayofanyika pale. Alafu yeye kwa anadondoka kwenye swimming pool mmoja mmoja wanadondoka. Sasa ile mimi nawasihi tu. Nawasihi tu. Simba kuna kipigo tunamtafutia hatujampata. Na hicho mimi nakiona kabisa kinakaribia.
Kipigo gani?
Kuna kipigo kinaandaliwa. Wewe utakuja kuniambia siku kikitokea, nitakuja kukuambia hilo tuache kama fumbo. Lakini kuna sehemu tunamtafuta. Akija kijaa. Tunataka tuweke rekodi ya maisha, pengine kizazi hiki cha kwetu kikafutika.
Na nikushukuru sana kwa
Asante sana ndugu yangu.